Na hii mambo iisha kuwa hapa, na mimi nianze tembea na makufuli, nitembee na makamba mumwili yangu, nifanye nini Mungu? Sikia venye utafanya, utafanya hivi. Ukiona vile, ndio maana nilimwambia kuomba ni ya lazima sana. Kukuwa mu presence ya Mungu kila siku ni ya mzuri sana. Mungu anasema na watu yake. Mungu anasema na wenye wanamtafuta. Yeye peke anasema, munitafute kwa bidii mutaniona. Juu ya nini Mungu anatupromise, mais hatupendi kutumikisha mapromisi zake? Anatupromise vitu vya mingi, anatulaga vitu vya mingi, lakini bado hawapendi kutumikisha hizi promise, wanapenda kujitetea. Why? Why mnapenda kujitetea? Njoo kitu kenye naweza kusema, unafanya hivi. Unaambia baba, we mwenyewe unamtafutaka Mungu kwa bidii, mwenyewe unajua uko munjia nyembamba. Mwambie baba, mimi nishakuwa na watoto watatu. Nakuwa na watoto wanne papa. Papa, mimi nataka nizale watoto watano. Papa, Mungu wangu, nataka kuzala watoto watatu tu papa. Baba, kama utaniruhusu, nataka watoto watatu tu papa. Please papa, najua ulinipa uzazi. Papa, mimi najua siwezi funga kwa maana wewe ndio ulinifungula. Kwa maana kuko bengine wanalia watoto wanabakosa papa miaka na miaka papa. Lakini mimi ulinipatia uzazi papa. Nilikupa nini juu nipatie uzazi? Baba yangu, baba yangu ninakuomba. Nataka tu watoto watatu papa. Neno la Mungu linasema muombe kila kitu. Ase kenye mutaomba chochote kwa jina langu nitawapatia. Kenye mutalomba chochote kile kwa jina langu nitawapatia. Lomba Mungu, piga magoti, lia kwa Mungu. Mwambie Mungu, nataka watoto watatu tu. Nataka watoto watatu. Anasema katika hii ulimi yetu tuko na baraka, laana iko hapa, kila kitu kiko hapa kwa hii ulimi yetu. Juu ya nini utumikishe kinywa yako, usome neno la Mungu, ukamate mavesi, umwambie Mungu, Baba, mimi nataka watoto watatu tu. Nataka watoto watano tu papa, sitaki kukukosea. Nataka nifanye tu watoto watatu tu papa. Ninajua wewe ndio muweza yote. Mungu anapendaka mtu wa kumtegemea. Anasema msizitegemee akili zenu. Aseme msizitegemee akili zenu. Juu ya nini alituambia tusitegemee akili zetu? Tunakamata akili zetu tunazitegemea, tunaenda kwa hospitali, mtufunge, mtufanye hivi, mtufanye hivi. Mwambie Mungu, mulilie Mungu. Ukishamulilia Mungu atafanya nini? Atakupatia bale watoto wenye ulilomba. Utaona unazala watoto tatu na uzazi unafunguka. Kupo bunakatika. Mungu anafunga. Alikusikia. Na ile saa usimoblige. Mwambie Mungu, ninakuomba watoto watatu tu. Lakini baba, isiwe mapenzi yangu bali mapenzi yako. Wewe ndio unajua bali watoto ulinipatia, mtatoka ba president, mtatoka ba ministre, mtatoka waombaji, mtatoka manabii, mtatoka watumishi wa Mungu, mtatoka waimbaji, mtatoka baba. Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua kama mimi ulinitia kudunia, mimi ndio nitazala wa president, mimi ndio nitazala wa ministre, nitazala wa avocat, nitazala hivi na hivi, mimi ndio nitazala hivi na hivi. Mungu, isiwe mapenzi yangu bali mapenzi yako papa. Lakini papa, mimi nataka watoto watatu tu, mapenzi yako yatimilike. Kisha nyamazia pale. Ukiona unaendelea kuzala, maana yake Mungu anajua iko na mission na wewe, anajua wale watoto muko mtu fulani atatoka mule. Na kama tu Mungu anajua kama hakuna batu be batatoka mule benye alitia mpango mule mtumbu yako, bale benye unalomba batatu utaishia pale pale. Pale kumkosea Mungu, uko nafanya Mungu unatumikisha akili zenu mwe peke, mnaenda tafuta madawa kwa hospitali. Ile ni neno ya kwanza mimi naweza kukwambia, ndio shauri ya kwanza mimi naweza kukwambia, lomba Mungu yeye peke, mwambie papa, mimi nataka watoto tano, pointre, usipitishe hapa tena. Omba kila siku. Omba kila siku, Mungu atakufunga uzazi. Mwa wale watoto bako benye ulilomba na basi. Pala kwenda kutumikisha akili zako, Mungu enda tafuta makufuli na mashene biko wanabafunga na Mungu munatembea. Mungu awabariki. Ile ni ya kwanza. Mbona ni vya mrefu na nitamaliza leo. Kama sikumaliza watoto ya Mungu mtanisamee, tutamaliza kesho. Kama sitamaliza hii mafundisho iko mrefu sana. Me kesho ni dimanche, nitasoma kwenye tutaishia. Tutamaliza kesho ni dimanche, tutawachia kipolo, tutamaliza kesho. Mungu awabariki, naendelea. Wewe mwenyewe unafunga uzazi na uzo ulishasikia. Ingine ya pili. Ya pili, bale batu banakatala aseme oh, sitaki kubeba mimba, munaenda tafuta mamipira. Mnajua mamipira? Sitaisema jina juu msema sema mama iko nasema mabetize. Mie nasema hivi, neno linasema hivi, mwaye kila mama, oh mie sitaki kuzala, bwana yangu tumikisha mipira. Bwana yangu tumikisha mpira. Bwana yangu tumikisha mpira. Kila mwanamke wowote na bwana yake munyumba biko wanatumikisha mpira, mutakosa mbingu na bwana na bibi. Mwote muko bauaji, ba criminel.
Mungu anabakamata, muko ba criminel, muko bauaji. Munajua mwale masashe muko munaua batoto bangapi? Muko bauaji sasa benye biko banaua watu kule kwa Arabu, kule Dubai kule, biko banachinja watu. Na wewe muko natumikisha mipira, muko hapa bamoya. Kule mwa ile appartement mutaenda mwa ile moto kule, utakutana na wale banauaka watu, wale Waarabu wale wanachinjaka watu. Na weye uko mule. Unajua mwa ile mipira muko munaua mo batoto bangapi? Ile mipira yenye muko munazie mipira ya bazungu. Mipira ya bazungu. Aseme bwanangu tumikisha mpira juu nisizale. Tumikisha mpira juu mimi nisizale. Tumikisha mpira juu mimi nisizale, tusibebe mimba. Yo. Sorry. Mungelijua batoto benye munawaka. Mungelijua batoto benye biko banakufa, nafsi za batoto ziko zinakufa. Kila mwenye anatumikisha ile mpira aombe msamaha. Neema ingali, milango ya neema ingali wazi. Tubu. Bengine aseme oh, tunatumikisha mpira juu ya magonjwa. Hamuogope tena zambi, munaanza ogopa magonjwa. Mnatumikisha mipira. Tumikisha tu mipira juu unajua kama kutumikisha mpira tunaweza gonjwa. Saa ingine uko na malali, saa uko na malali fulani, tutakia batu habaogope tena zambi, biko banaogopa njo banatumikisha mipira. Mwele mpira unaua kwanza watoto mwa ile mipira yenu. Ukishaua watoto mwa ile mipira, zambi ya kwanza kwanza ile ushaua kwanza wale watoto, ile kwanza kuvala mpira kwanza hiyo peke ni zambi. Batoto wengine mlishaua kila tena hamutatumikisha limoya, mnaitumikisha njo maisha yenu yote. Aseme bibi yangu asibebe mimba. Bibi yangu hivi sasa tunaona usiende hospitali, usikunye dawa. Juzi dawa zisha kufanya mubaya, ona tumbo lisha vimba. Kuko batu matumbo zisha vimba. Ushaona mtu yuko anaenda pigiwa shindano hospitali, hii shindano ya kufunga uzazi hii ya miezi 3 hii, anapigwa ile shindano. Mwaka mzima shindano miezi 3, miezi 3, miezi 3 anaenda wanampiga ile shindano. Unakia kutana mtu alishaka nenepa anakuwa pata hapa. Unakia kutana mtu tumbo anakuwa tumbo inakuwa pata hapa. Sasa mwenye iko na ingine mimba na hana mimba. Ni nini zile damu ziko zinafungia mtumbo? Tena unakia kusikia akikuwa na zile akikuwa na ile mashindano, akipiga ile mashindano ile, akishakamata ile mashindano na siku zake hata enda tena msiku zake, maana ile mashindano inafunga kila kitu. Eske watoto yetu, ba mama yangu, ba rafiki yangu, ile ni mapenzi ya Mungu? Ile haiko mapenzi ya Mungu. Ile haiko mapenzi ya Mungu. Unakia kutana mtu alishaka nenepa wapata hapa, tumbu yapata hapa. Mie niko na mtu mwenye mimi najua, bandugu yetu. Mie niko na mtu mwenye nilijuaka, mie mwenye nilionaka na macho yangu mwenye peke anakufa juu ya ile mashindano. Tumbu ilivimbaka, ikakuwa tumbu ile mabitu ile madamu ikakuwa mtumbu, ikakuwa sa ikapima kilo 5. Sasa anakuwa siku na mtoto mtumbu na hana mtoto. Akafanya nini? Akaenda kwa hospitali. Kwa hospitali kumupima, bakamwambia tunapasha tukufanye operation tutoshe hizi damu zisha yala mtumbu yako zinakuwa mingi sana. Zitakuwa juu. Alikuwa shakuwa na miaka 5 aonake siku zake aonake. Ile masiku yake yote iko inaenda mtumbu. Ile masiku yake inabakia tu. Bia kila mwezi binabakia tu, jiwaze miaka 5 mpaka tumbu inavimba inakuwa yapata hapa. Sasa ule mama ni wa kwa Afrika, banduku yangu, niko napatia historia ya ule mama. Kisha ule mama akaenda kwa hospitali. Akakuwa nasikia sikia mubaya, hana amani. Akaenda kwa hospitali. Kwa hospitali kumupima bakakutana iko kwa hospitali, alikuwa na watoto watatu. Ule mtoto alikuwa na watoto watatu, akasema hapendi kuzala wengine watoto, omwa akamate ile madawa. Kisha akaenda kwa hospitali. Kwa hospitali kumupima bakamkutana, bakasema ilifo tukufanya operation juu tutoshe ima bitu byote biko mtumbu yako mabuchafu. Me unako hospitali kisi banafanyaka, siku naenda iko ndio siku watakufanya operation, banakupatia appointment. Sasa bakampatia appointment. Sasa banampatia appointment. Bakamwambia hivi unakuya siku ya kwanza tunakupima, ukuye siku ya 5. Siku ya 5 ndio tutakuopere. Maana alikuwa na appointment ya siku ya 5, alikuwa kwa hospitali lundi, vendredi ndio alimwambia akuye bafe nini bamuopere. Mama kwenye alienda, mnajua si ba mama wa kwa Afrika. Unaona operation hapa kwetu kuma Afrika, hapa kuma Bulaya, operation hapa kwetu ni kitu kidogo tu, si vile? Mais ma operation za kule kwetu, mwe peke mnajua ni long story. Maoperation za kule kwetu juu medicine haiko sawa ya huku kwetu. Abana mapare sa za huku ma Amerika. Mapare za kule Afrika na za huku haziko zimoya. Sasa operation ya kule kwetu inakuwaka ya hatari sana. Ukisikia bataopere mtu tunasikia boga. Bataopere mtu. Make tunaona ni vitu vya hatari sana. Me hapa operation iko sawa vile kutoa funza. Iko sawa vile kamwiba kana kuingia tu unatoa njoo operation ya hapa. Bana kuoperea asubuhi, magharibi unarudia kwa nyumba. Mekule kwetu bakikuopere maana inakuwa sawa vile nusu kufa. Sasa wakati tuko kunyumba unakia banasikia bataopere mtu. Njoo yo mama sasa wakati walimwambiaka operation kule kwetu kunyumba akakuwa na mastresi. Sasa alirudia kunyumba banamwambia vendredi ndio watakia kumuopere. Akakufa na mastresi, akakufa na mastresi.
Akasema nitafanya modèle gani mie wabo? Naenda kuopérer siku ya tano, sijui kama nitapona, sijui kama nitakufa, Mungu wangu. Opération tulikuwa tunaona ni vitu vya ajabu. Ule mama juu ya kuogopa opération, juu ya kuogopa kisu wamutoshe ile mabitu vilikuwa mutumbu, akaenda kubadawa kubafumu. Akaenda kubafumu, akasema hata mimi nitaenda kubafumu, niulize wale bafumu kama kuko gisi wanaweza nisaidia hivi madamu vitoke. Akaenda kubafumu. Kule kubafumu wa mama ba maquartier, akabaexpliquer, wakasema ah, sie kwetu ni problème kidogo, ni problème kidogo, hii damu itatoka yote, itatoka, usijali, ukuye. Bakampatia dawa, wakamwambia unaona hii dawa hii, uende koroga hayo mumai. Ukishakoroga hii dawa mumai unakunywa. Ukishakunywa usitoke tena munyumba, bakia munyumba. Ubakie munyumba juu ile damu itashuka ya mingi sana, na wakati ile damu itashuka ya mingi hauwezi tembea na hautapata kitu cha kuvala juu itashuka. Comme ça busiku ile mabusiku masaa 2 unajua hautaenda tena fasi, kunywa hii dawa, utaona vile vidamu vyote vitatoka, kisha utafuna kuwa sawa. Kisha kesho utakuja tukupatie dawa ingine. Mama akasema afadhali, afadhali pale ya kwenda kwa opération, afadhali. Ule mama alifanyaka nini? Ule mama akafika kunyumba, akapigia watoto chakula, akafanya kila kitu. Bwana yake akaonyesha na bwana yake dawa alikunywa, akamwambia papa, mimi sitaenda kule kwa opération, mimi afadhali nikunywa hii dawa nipatie itanisaidia. Ule mama akakamata ile dawa akakoroga, mabanduku. Kukoroga ile dawa, ukakopa watoto walishakula, ishabalalisha, anakunywa, anaikala sasa anachunga. Anachunga nini? Vitu vianze kutoka juu asiende muchumba visiale kule juu vitakuwa vya mingi sana. Ule mama sali kunya dawa dakika 30 akasikia mtumbu brrr, grrr, grrr, grrr. Tumbo inaanza nguruma, tumbo inaanza nguruma, tumbo ya mama inaanza nguruma, tumbo, ile dawa inaenda yayusha ile damu mule sasa. Ile damu inaanza yayuka, inayayuka, inayayuka. Unajua vilipitikanaka. Ile damu sasa iliyayuka, sasa iliyayuka, ikafa bru, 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 inaanza, maki inatokota, inakuya kwa kasi. Sasa ile dawa ilikuya kwa kasi, ile damu. Ile damu hakuna kwenye kutokeaka. Kila kwenye kuko tundu, ile damu ilitoka ule mama. Na mu macho, na mu masikio, na kila fasi yote. Damu ikamuyala, baba kaogopa kuita batu wampeleke kwa hospitali, mwe peke mnajua kwetu hakuna ambulance, il faut bamukamate mtu bamutie kukinga, bamupeleke. Mtu alishayala nyumba yote na yala damu, mtu fasi yote na mumacho, macho damu iko inavuya mumacho, mumasikio, juu mumapua, huku kote, make juu ile damu ilikuwa na kasi moya ya moto sana. Damu ikajivuruga mumunyu, mutumbu, fasi yote kaingia, ikaribisha kila kitu mutumbu. Ule mama alifika kwa hospitali, haiko tena mtu. Ule mama akakufa, akaacha wale watoto. Batoto aba batatu balibakia wanalelewa na baba yabo, mama balishaka muzika. Niko nabambia maneno yenye iko vrai ya kweli. Ule mama alishaka kufa, na batoto yake washakomala hivi. Isha kwa karibu hata miaka 10, 15 hivi. Bale batoto balishabakia na baba yabo. Ule mama alikufa. Alikufa juu ya nini? Mambo ya wazungu wanatuletea, mitego ya shetani. Abatutakie bwema. Bwema gani? Banatupenda, batupendi. Ule mama alikufa, njo nitakubambia. Hange na mashindano. Weye mwenyewe kuna kamata shindano, wanaenda kukuchomeka shindano. Oh, mie batanipiga shindano, mimi sitaki ile kunivimbisha matumbu, batanitia tu kale kakitu. Kale kakitu kenye uko unatia kale, njo ile njo jehenamu yako. Juu haiko ya Mungu. Haiko ya Mungu. Kila kitu kenye unatia kumwili mule ndani, ujue kama ni zambi. Kila kitu kenye unatia mule mumwili, ujue kama ni zambi mbele ya Mungu, hautaona Mungu. Njo maana nilikuwa nasema ya pili ni hapa batia mipira. Mwebe mko mnatia mipira, mnavala mipira aseme mnaogopa magonjwa. Munavala mipira ase bibi yangu asibebe mimba, vala mipira. Bauaji, ba criminels. Bale batoto betu banamuke bafie, kikangali kwabo akayaolewa, kanaogopa kunya madawa, kanatumia mipira. Se garçon, boyfriend wangu, boyfriend, mipira. Juu ya nini? Anaogopa asibebe mimba, basi sema alibeba mimba angali kwabo. Banatumia mipira sa kalanga. Unakuta na fille iko na sac à main. Fille anaendaka anatembea na mamipira mu masac à main. Mulishakaona hiyo mazambi, hiyo majehenamu watu wanatembea nazo. Hizo ni majehenamu zile watu wanatembea nazo. Ukifanya accident kule unakufa na mipira yako mu sac à main. Kisha sema, "Don't judge me." Ushajijaji wewe peke yako, unaenda straight. Ile mipira huko unatembelea nayo nini? Ukifungula masac à main za bafie. Masac à main za bafie ni mipira, mipira inayala. Unajua sasa hii mipira unaendaka nayo wapi? Juu ya nini? Ni commerçant, anaendaka anauzisha yake. Iko anaenda anauzisha, akikutana na kilia kule, usishinde unatafuta mipira. Iko na mipira yake pale straight. Usitafute mipira, anaambia niko nayo hapo, usishinde uko unatafuta. Mungu akubariki sana. Adija karibu, Esther karibu, Mungu awabariki sana, karibu sana. Hiyo ni ya pili. Kila mwenye alikuwa anatumia mpira, yeye kama ni muuaji, ni criminal.
Upende usipopenda, mbingu hautaiona. Kama upendi kutembelea, haupendi kutembea katika njia nyembamba. Anasema njia inasonga. Wewe unadhani njia inasonga, sio njia ya uhuru, ni njia ya utumwa. Batumwa ya Kristo. Ni njia ya utumwa. Hautaishi gisi unataka, hautafanya benye unataka weye, utaishi gisi Mungu anataka. Ukishakuwa munjia nyembamba, hautaishi gisi unataka, utaishi gisi Mungu anataka, utaishi gisi hii Biblia inataka. Hautaishi tena weye peke gisi unataka, juu uko munjia nyembamba. Mungu akubariki sana. Nilishasema hii ndio shindano, nilishasema. Ingine nataka kusema tena ya bamama benye batakosa tena mbingu. Musikie tena, sio bamama na bapapa pamoja juu baba kivala mpira na mama na baba bote safari mrefu. Mutubu, neema ingali, sio kusema mimi napenda. Maina, Mungu akubariki sana. Karibu, karibu. Nawapenda sana, ndio maana niko nasema hapa juu. Msisema mkusikiaka. Tembelea njia nyembamba, toka munjia ya watu yote, toka mu majorite, toka majorite, wende njia nyembamba yenye haiko ya watu yote. Pitia njia nyembamba yenye haiko ya watu yote. Munapenda mauniforme, munapenda kufanana, munapenda kufanana. Wende munjia nyembamba yenye haiko ya watu yote weye, ingali mapema. Yesu anasema ninawaonya ingali mapema. Haleluya. Aseme ninawaonya ingali mapema. Musisema mkusemaka. Yesu ye peke anasema ninawaonya ingali mapema. Maana Mungu anajua kwenye mko mnaenda, anajua kwenye tuko tunaenda, anajua. Amen, amen. Hii kwanza hii sita hii verse naona hii ingine hii yenye natia hapa sitabambia hayo. Hii ndaisema kesho hii. Hii mimi naiacha kesho ndaisema, niandike nisisahau. Kesho. Hii ni ya kesho, mimi narukia. Naenda kwingine. Naenda kwingine. Ingine ni nini? Aha, ingine. Ingine nitaisoma Biblia. Hii sitaisema bila kusoma neno. Hii ingine nitaisema ba mama, musikie venye mko mnafanya mu manyumba. Mwe aseme mko mnapanga uzazi. Panga uzazi na watakupanga kule kujenamu. Utapangiwa na wewe sa vile sa kuni, sa vile manani wanapangaka kukahala. Sa miogo wanapangaka kukahala. Batakupanga na wewe. Tutasoma kitabu hii, nataka kuambia hii ndio ya hatari sana hii. Iko inafanyika mwa mama bengi sana. Mimi niko na témoignage yayo. Ba mama bengi. Hii mimi naisema na juu mimi najua na wengine biko wanaifanya benye mimi najua très bien. Benye mimi najua kabisa. Ase mama sasa nifanye aye. Mimi nafanyaka hivi. Hii yote niko nabambia ni kuko mambo ingine mimi nabambiaka batu baraniambia. Bakisha nambia vile nasema okay. Gisu unaniambia hii problem haiko wewe peke na bamama wengine biko hivi. Sasa tukisemea pale batu bote itawasaidia. Acha nibambie mahabari nye bamama biko wanateseka nayo, biko wananiletea maraporo. Sikia. Ni habari gani? Nitaisoma kwanza, iko mkitabo cha kitabu gani? Iko mkitabo cha Mwanzo 38. Hey, asema maana semaka mie nitasema tu. Wakusema aseme tu. Hii neno ingine nataka kubambia enye natesa ba mama manyumba na bababa wenye biko wanaenda jehanamu. Juu unakatala kuzala. Ingali uzazi wa majira. Uzazi wa majira ndio inakuwa uzazi wa majira ile ba mama wengi. Ile mupende msipopende ukiifanya tu ujue kama hakuna kwenye kunaenda bana bani. Mjue hakuna kwenye muko munaenda. Usiteseke na kwenda kukanisa. Acha tu kwenda kukanisa. Acha tu kufanya vyote vya Mungu. Kwa maana anasema katika kitabu cha Yakobo, anasema ukikosea tu moya, ukikosea moya unakosa juu ya yote. Aseme ukifanya yote mazuri, ukikosa juu ya moya unakosa yote. Unajisumbulia nini sasa? Kukanisa, kuimba, vitu gani, vitu gani? Utakosa juu ya yote juu ulishafunga uzazi. Huko unatembea na kufuli mumwili. Huko unatembea na kamba balisha kufunga. Sasa huko unaenda kufanya nini kule? Huko unapoteza muda wako bure. Kuwa straight 100%. Anasema vikama hauta, asema ukikuwa moto, anasema ukikuwa moto wala baridi atakutapika. Anasema ukuwe moto wala ukuwe baridi. Me ukikuwa mvuguvugu utakuwa hauko moto hauko baridi. Anasema atakutapika. Wewe na miguu yako na mikono yako yote na kichwa na mafikiri yote, ingia katika njia nyembamba. Hapana mgulu mwe munjia, hapana, ingine mgulu munjia nyembamba. Utakatika mara pili, utakosa pa kwenda. Mbingu hazitakukubali, jehanamu itakukubali juu jehanamu haikatalaki watu. Ingia kwa Yesu na miguu yote mbili na mikono mbili na mikono yako mbili na akili yako na mafikiri yako na kila kitu, ingia ndani.
Hapana kumtumikia Mungu na muzaa, hapana kumtumikia Mungu Bukristu ya Bukristu siyo ya modèle gani, Bukristu ya mukinywa tu, Bukristu wenye upendi kuingia uko yuluyulu tulishakuwa tu am Christian, am Christian. Kazi yenu bamama, unayape mko mnafanya. Unaona watu munyumba wanasema seme oh, sie balisha tuambia tusikunye madawa, tusikamate shindano, tukitumia mipira tuko ba criminels, tuko bauaji. Tukikunya mashindano njo gisi matumbu za bamama zitavimba. Tukitumia mashindano tena hazimupendi bibi yangu. Bibi yangu akikunya mashindano anakula asubuhi mpaka magharibi, anakula mara tano mara sita. Na wale bapiga mashindano wale banakulaka wale. Ile mashindano inabapatiaka ma appétit. Njo unakia kutana bananenepa banakuwa patapa. Ile yote ni mitego ya shetani. Anajua garantie utakufa hauna miaka. Njo maana banatupatia kabisa. Na mie nilikuwa navitumia. Msiwaze mie sikukuwa navitumia. Mie nilikuwa navitumia mubaya sana. Nilikuwa napigwa na mimi mashindano vile na vile. Lakini wakati nilijua kweli niliviacha vyote. Nikasema kwa gharama yoyote ile, kama nitazala saa kuku, kama nitazala saa wabata, kama nitazala saa vile sijue nini njo nazalaka sana. Nizale, naitika kuzala, naitika kuzala, kuzala ni baraka. Sikufanya. Kuzala iko zambi. Eske ukizala watoto 200 unafanya zambi? Ukizala watoto 300 unafanya zambi? Kule kama kule Kenya kule. Kule nani kule Kampala. Niliona kama mama mwana azala watoto 30, iko na wapatia chakula. Utawaza ni kwa internat kwenye kuna pana chakula. Anazala ule mama anayaza dunia. Kuzala sio zambi, mekufunga ni zambi. Aseme bibi yangu, tusikunye madawa, usikamate shindano, tusitumie ile mipira, tukitumia ile mipira tuko ba criminels, tunaua. Tusifanye nini? Maana nilisabia nini na nini? Kufunga uzazi kuko kwa banaenda tu banakufunga kabisa, banakutia kufuri ya milele. Kuko bengine banafunga milele, kuko bengine habafungi banatia mipira, kuko bengine banabatia mabitu humu mumwili, kuko bengine banabafungia makamba kule, mashene banazifunga. Bale bote banafungiwa bale. Sasa ule baba na ule mama banakatala, banasema hivi, tusiko tunafanya hivi vitu vyote ni zambi. Hivi vyote ni zambi. Nikwambia sisi tutakuwa tunafanya bibi yangu. Mapendo, Mungu akubariki sana rafiki yangu, kubariki sana dada mloko yangu. Ubarikiwe sana. Tulikuwa tunafanya nini? Wakati yenye tutakuwa kule tunakutanana kule, utakuwa unafanyia, utakuwa unamwangia chini. Mie sitasikia haya kubisema juu biko mu Biblia. Biblia ikusikia haya kubisema. Sasa na mie nitabisema. Anakuwa anambia bibi bwana yake aseme ukuna mwangia chini juu usibebe mimba, usizale. Njo nakia kutana ba mama bengi mu nyumba ba bwana habakunyake dawa, habafanyake lolote, lakini bakienda mwa ile njia ya bibi na bwana, sasa banakutanana kule, bwana anakuwa anamalizia chini. Hey! Hey! Tutasoma kitabu. Ni zambi, ni zambi, ni zambi, ni zambi, ni zambi. Muache ile tabia, muache ile tabia. Mungu iko anabandikia, anasema yeye ni mtakatifu na watakatifu njo wataenda kwake. Anasema ni zambi, muache. Tusome neno la Mungu. Kama hii neno anasema ya kumwangia chini ni ya kweli, kama ni iko mu Biblia, iko mu Biblia. Tutasoma kitabu cha Mwanzo. Ni mubaya watoto ya Mungu. Tusome katika kitabu cha Mwanzo. Tusome katika kitabu cha Mwanzo, watoto ya Mungu. Mwanzo 38, Mwanzo 38, mstari wa ngapi? Mstari wa 10, tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu. Neno hili alilolifanya likawa mbaya machoni pa Bwana. Unasikia? Aseme hii, tuanzie ku 10. Anasema neno hili, aseme neno hili aseme lililofinya. Mungu wangu, Kiswahili mtanisamee watoto ya Mungu, Kiswahili ni hatari. Ni Kiswahili kani vya Kenya, kani vya wapi? Aseme neno hili alilolifanya likawa mbaya machoni pa Bwana. Basi akamuua yeye, naye Yuda akamwambia Tamari. Unasikia? Yuda akamwambia Tamari mkwewe, akae mjane nyumbani mwa baba yako. Unasikia? Nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye siku nyingi.
Zikapita akafa. Binti Shua mkewe Yuda, Yuda akafarijika. Unasikia, akaenda kwa watu wake wa wakatao manyonya ya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami. Huyo Tamari akapewa habari kusema mkewe anakwenda Timna akate manyoa ya kondoo zake. Basi akamuua, akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkwewe. Yuda alipoona alimzania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini? Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwana mbuzi wa kundini. Naye akamuuliza, je, utanipa sherani? Hata atakapomleta. Akasema, nimupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri, kamba yake na fimbo yake iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akampa mimba. Unasikia, akaingia mwake akampa mimba. Akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake mwanandani, ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale akisema, yu wapi? Nisikuwa nilisoma fasi mubaya, ni Mwanzo, ni kitabu cha Mwanzo. Juu mimi naona inakuwa mrefu sana. Yeah. Hii mataratara na mimi niko na vare sio kunifanyisha makosa hapa. Jua ikukuwa mrefu. Yeah. Yes, njoo hiyo hiyo. Njoo hiyo nani? 38 DC. Naona njoo kwenye nilianzia. Tutaendelea kando ya nji. Akasema, hakuwako hapa kahaba? Akamrudia Yuda akasema, sikumuona, hata na watu wa mahali hapo walisema hakuwapo kahaba. Yuda akasema, haichukue yeye, tusije tukatiwa aibu. Tazama, nimempelekea mbuzi huyu, wala hukumkuta. Ikawa baada ya miezi 3 Yuda akapewa habari kwamba mkewe Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba na ya haramu. Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipotolewa alipelekwa watu kwa mkwewe. Alisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii, kamba hii na fimbo hii. Yuda akavikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Amen, amen. Naona inakuwa mrefu sasa, mi sijue kwenye ile vesi iko na njoo niliandika hiyo hiyo. Neno hili lika ngoja nianzie hapa yulu. Yuda akamwambia Onani, ingie kwa mke wa aha. Akamwambia Onani, ingieni kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Mutanisamee watoto ya Mungu, nilianzia mbali. Musamee mama yenu alishachanganyikiwa kichwa. Ya, munisamee banduku, nilianzia mbali, ni mstari wa 8 ndio nipasha anzia. Yuda akamwambia Akamwambia Onani, ingieni kwa mke wa nduguyo ukamuowe, ukamwinulie nduguo uzao. Onani alijua ya kwamba humo uzao hautakuwa wake. Akajua uzao hautakuwa wake, ikiwa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwangia chini. Munasikia? Njo kwenye nilipasha somea pale, njo kwenye nilipasha somea. Mimi tu njo nilijikoroga, nienda kutia vesi, niliandika vesi, nilitia 38 disi orke, nilipasha kutia 38 witi ni 38 mstari wa 8. Sasa mie nikaenda kutia 10, maanake nilijikoroga mkuandika, lakini ni mstari wa 8 njo gisi anasema hapa, alipoingia kwa mkwewe, alipoingia kwa mke wa nduguye akamwangia chini, asimpe nduguye uzao. Munasikia mwebe muko munamwangia chini, munasikia mwenye muko munamwangia chini, munajipakala mafuta, munasema muko munafanya vitu vya halali, Mungu anavikatala. Aseme akakatala. Unasikia kisi wanasema hapa, akakatala asimupatie batoto. Juu asimupatie batoto, akafanya nini? Akamwangia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili, sikia, neno hili alilolifanya likawa mbaya machoni pa Bwana. Haleluya. Sinaweza munasikia, mutanisamee juu nilikawia kidogo. Akasema neno hili likakuwa mbaya machoni pa Bwana, kukuwa munakamata seme tufanye hivi juu tusizale watoto, tufanye hivi juu tufanye hivi, tufanye hivi juu bikuwe hivi. Neno la Mungu linasema hapa, soma usikie kisa anasema hapa, hili alilolifanya likawa mbaya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Amen, amen, akamuua yeye naye. Soma mpaka mwisho utasikia maneno gisi inasemewa pale. Mungu awabariki sana, nawaza munasikia.
Munasikia kumwangia chini. Muache kufanya vile vitu, ni machukizo mbele ya Mungu. Mungu ache kufanya vile vitu, ni machukizo mbele ya Mungu. Mungu anavikatala, naweza mnasikia kisi wanasema pale. Wewe mwenyewe unafanya kile kitendo, wewe ukifanya, mimi siko oblige. Fanya gisi unataka, ni maisha yako, ni raha yako, ni kuenjoy yako, kuna enjoy, lakini ujue kama kuwa fasi kwenye utaenda kuenjoy utashangala. Sorry. Tunasema ingine. Ingine ni nini? Amen, amen. Ingine yenye nilikuwa niliandika hapa, hii sikupenda niiseme hii. Hii nilisema ni vitu vya mwili, hivi ni vitu vya makichwa. Acha tu niiseme. Ingine ni ya wamama. Ingine ni ya wamama kutia rangi mkichwa. Kutia rangi mkichwa wa mama, tutaenda kusoma kitabu cha Mathayo. Uko na nywele yako, unakata nywele, unatia rangi ya jaune mkichwa, rangi ya rouge mkichwa, rangi ya jaune, rangi ya rouge, ya vert. Unasema ni style. Mungu anakatala, anasema kila mwenye iko anafanya hayo machukizo hatamuona. Kila mwenye iko anatia rangi mkichwa, aseme niko na imvi mkichwa. Niko na imvi mkichwa, ngoja nitie rangi mkichwa ya noire, juu asinione kama mimi nazeeka. Ni machukizo mbele ya Mungu. Hautamuona Mungu. Tubu, kata zile nywele za rangi zote uanze. Zile imvi zenye uko nazo ni Mungu njo mwenye aliziumba. Zile imvi Mungu nywele anazigeuza ungali mtoto. Oh, ningali mtoto, imvi zinakuya mapema. Okay, Mungu njo alizitia, haiko njo alizitia. Kisha wewe unataka kufanya vitu venye Mungu alikataza, wewe unataka kujigeuza. Hauwezi weza hata kujiumba. Hauwezi weza hata kujitilia hata kitu kimoya. Lakini unafanya nini? Unakamata rangi unatia mkichwa, sema uko na maimvi. Utatoa hesabu. Tutasoma kitabu cha Mathayo. Tutasoma kitabu cha Mathayo 5. 5, tunasoma kitabu cha Mathayo 5. Wewe mwenyewe uko unatia rangi mkichwa. Unakamata nywele unakata, unatia pa rouge, unatia pa jaune, unatia pa vert. Juu ya nini unafanya vile? Ni machukizo mbele ya Mungu. Hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu. Mungu anakatala. Anakatala, anakatala. Kila mwenye kwa anafanya vile. Kama imvi zinakuya, acha zikuye. Acha zikuye. Njo Mungu anapenda, akikuona anafurahi, anaumba gisi anataka. Aliumba mabubu, aliumba vipofu, wewe ukaona. Akaumba watu wenye masiki yake, wewe unasikia. Akaumba watu wenye masemake, wewe unasema. Ile yote ni Mungu anapenda kuonesha ukubwa wake. Anaofanya ukubwa wake. Anaumba wenye biko na manywele bangali watoto biko na maimvi. Anaumba wengine habana maimvi. Kuko watu wengine mtoto wa miaka 5 iko na imvi. Mtoto wa miaka 10 iko na imvi. Mungu ndio anapenda. Sasa ukishaona mtoto wako iko na imvi, unaenda kuuza vile vitu vya mweusi, aseme unamutia. Ni machukizo ya Mungu, ni mbele ya Mungu. Hautamuona. Mungu anakatala. Aseme ukikosea tu kitu kimoya, unakosa juu ya yote. Unakosa juu ya yote. Unakosa juu ya yote. Tutasoma kwa jina la Yesu. Sioni mzuri tena bandugu. 5 mstari wa 5, 5:36. Tutasoma kwa jina la Yesu. 36. Hii malineti yangu niko nayo hii haionake mzuri. Nasoma kwa jina la Yesu. Wala aseme wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Unasikia kisi anasema? Sione tu mzuri na hii neti, ngoja nisome mzuri na hii neti. Hii ingine haiko inaona mzuri. Aseme hivi, nasoma kwa aseme wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Unasikia? Hauwezi kufanya nywele yako moja ikuwe mweupe wala mweusi. Sasa wewe mwenyewe uko unageuza rangi, unakamata sema nilishazeeka, wasinione kama nilishazeeka, munitie yombo, munitie dawa. Na wanaume wanatia mayombo, na wanamke wanatia mayombo. Jua ile kidogo yenye uko na dharau itakupeleka jehanamu. Ile kidogo uko na dharau itakupeleka jehanamu. Yote yenye ulifanya yote yatapotea. Kwa maana ukisoma kitabu cha Cha Yakobo 2 anasema ukikosa juu ya moya unakosa juu ya yote. Sasa weye na maimvi yako unakamata maimvi unatia, banione niko jeune. Anasema ye peke, anasema ye peke, anasema huwezi kufanya nywele yako moya ya mweupe wala mweusi, hauna uwezo. Lakini wewe unakuwa na uwezo kumata kuuza marangi ya bazungu unatia. Sasa wewe wa imvi, kuko wengine habana maimvi, banatia jaune hapa, banatia rouge hapa, mwingine anatia jaune yote ile. Ile ni njia pana, haiko njia nyembamba. Ile ni njia pana, njia ya pana, njia ya kupotea, njia ya kupotea. Dada yangu, mtoto wangu, we mwenye uko unatia marangi mukichwa, we muko unatia makanta, mayombo, mabigeni mukichwa, jua kama Yesu anakuya hautaenda. Jua ukikufa hautaenda, malaika batakupokea na ile marangi mukichwa. Ni machukizo mbele ya Mungu. Soma kitabu cha Mathayo 5:36. Anasema hauwezi, hauwezi. Kisha anasema hauwezi, maana yake hauwezi tia rangi, meme unatia rangi. Njia pana. Ingine ya wapi ndasema? Hii ingine mimi naiacha, tutaisoma kesho. Hii tutaisoma kesho. Nataka kusema juu ya Amazon sasa. Kisha juu ya Amazon, kisha nasema ingine kidogo hapa, ingine mafundisho ninaiacha, tutamalizia kesho. Ninaenda kusema juu ya Amazon. Nilipata message Amazon, batu bote banakuwa bana oda kwa Amazon. Sie bote tunakuwa tuna oda kwa Amazon. Batu bote bengi abakoki tena mawakati ya kwenda mu mashope bana oda kwa Amazon. Munisikilize mzuri sana mwe mnakuwa mna oda vitu kwa online. Bale batu bote wanakuwa banauza mabilato, manguo, mabitu gani kwa online, unafungula simu yako, unaoda kitu. Unaoda kitu. Sikia message yenye ilikuya ya batu benye banaodaka kule ku Amazon. Ni habari hii ndio maana mlikuwa napenda mugabule batu wengine be banaodaka basikie, baache kufanya vile, kwa maana wakiendelea kufanya vile batakosa Mungu. Aseme kuko batu banafanyaka hivi, banakamataka telefone. Hiyo ni message ya batu bote banaodaka. Banakamata telefone, anaanza angalia, njo bilato hivi, njo manguo hivi, njo bikwembe hivi, hii njo masutie, hii njo matilo, hii njo ma makeup, hii manja, mimi napenda hii kiato, kiato ya mzuri, lakini sina franga. Unakamata ile kiato, kuko modele ingine batu wanafaka nini? Banaitia wapi? Banaitia mukikapo. Sijui kama benye banaodaka na sijui kama unabijua. Sa uko na oda kwa online. Suku gisi unakamataka vitu venye uko na oda, unavitia mkikapo yako. Unavitia mkikapo yako. Unaoda unatia vitu mkikapo. Unaoda unatia vitu mkikapo. Unasema ngoja niweke mkikapo sasa ndapata franga, nitafanya nini? Nitaenda kuviuza. Kumbe batu banakuwa na ile tabia. Juu ukishakamata ile kitu mule mwa Amazon pale kwa online, unaitosha kwenye banaitereka, wewe unaitosha, unafika unaingiza mkikapo. Unaweza mnaona ile kikapo wanatiaka pale nafasi ya online. Kisha wewe unatosha kitu kwa pale kumstari, unasema napenda hii kiato yangu, unaitia mule. Napenda hii nguo, unaitia mule. Napenda hii sakoshi, naitia mule. Lakini sina franga. Nikipata franga, nitafika na kamata ile kikapo yangu, mie nauza. Batu bengi biko na ile matabia. Batu bengi biko wanafanya ile matabia ya vile. Batu bengi biko na ile matabia ya kufanya vile, banaweka weka na banaume na bamama na banani, anatia bitu mukikapo na hata biuza. Sasa musikie message inakia kwa Amazon. Banasema batu bote benye biko banatia mabitu mule mukikapo ya Amazon. Amazon ilishakuwa na make batu balishatia bitu, batu wanatia bitu mingi mubikapo, batu abauzaki. Anakamata vitu anavitosha kwa anavitereka, anavitia mukikapo. Me hata uza bile vitu. Sasa kule biko wanaviona. Na wakati unavitia, unakamata vitu unatia mkikapo, banajua adresse yako, banajua majina yako, banajua kila kitu, kwa maana wewe ulijiabone kwa ile line ya mesa, ya nani ya Amazon. Ile Amazon unakuwa ushakuwa na majina yako na address yako kila kitu kwenye unaodeaka vitu. Sasa kuko siku unaendaka kuoda na huyakuwa na franga. Sasa ushaoda unavikamata unavitia mkikapo. Batu bote benye banachaka vitu mule mubikapo. Batu bote benye banachaka vitu mubikapo. Amazon alisirika. Amazon ni company munene sana. Anasirika, anasema hivi vitu aba batu biko banatia humu batu abauze ni dunia mzima. Bengi banatia bitu abauze, banakia kujikutana bitu vilishatoka balikuwa vitereka, bitu vinakuwa mu mabikapo. Batu wanatia mu bikapo lakini abauze. Batu wanatia mu bikapo lakini abauze. Banazarau juu ni online, hata sikia wanampigia simu, hata sikia anafanya hivi na hivi. Musikie message inakuya.
Amazon inasema ile ni unabii ilitoka. Ni unabii ilitoka, batu balioneshewa juu yayo. Sasa batu bara Amazon anaenda sasa, anaenda kubastaki. Amazon anastaki batu bote benye biko banatia bitu mukikapo, habatauza. Kila mwenye aliuzaka kitu mukikapo anatia hatauza. Amazon iko naenda kuwastaki, iko nastaki kila mtu na jina yake, kila mtu na jina yake, biko banastakiwa kila mtu na jina yake. Kumbuka biko na jina yako, biko na kila kitu kyako. Sasa biko benda banastaki jina kwa jina, banaangalia huyu ni nani, huyu alitia vitu mkikapo akuuzaka, banaandika jina. Huyu ni nani alitiaka vitu akuuzaka, banaandika jina. Huyu ni nani aliuzaka vitu banafanya vile, kisha banaenda kuwastaki. Mnajua kumko wanaenda kustakiwa, biko wanaenda kuwastaki, biko wanastaki, banabastaki mu wapi? Mu biko banabastaki kukunani, ku parquet. Parquet nye biko banabastaki yako ni parquet ya kiroho, parquet ya kiroho. Nikisema parquet ya kiroho, maana biko wanabastaki kule kuzimu, kule kwa shetani. Biko banabastaki kule kwa mambo ya kiroho. Ndio biko banastaki majina yenu, wanaipeleka kule. Banasema angalia huyu, angalia huyu, huyu naye alitiaka vitu mkapo akuuzaka. Huyu naye alitia vitu mkikapo inakuwa miezi 3 akuuzaka. Inakuwa miezi 2 alitiaka vitu mkikapo akuuzaka. Banaandika majina yenu yote wanaipeleka kule kuzimu, biko wanaenda kuwastaki kule. Sasa bakisha bastaki kule, benye bitabatokea mu maisha, njo muko mnalalamika, maisha yangu haiko sawa. Tangu nilianzaka hii kazi sikwake tena hivi na hivi. Tangu bana bloki maisha yako. Bana bloki maisha yako. Bana bloki maisha yako, utaizarau, lakini ujue iko inatendeka. Yua Amazon haiko kampani ya kawaida. Haiko kampani ya kawaida. Ile Amazon ni Amazon ni kampani ya mashetani, ni kampani ya 666, ni kampani ya nguvu za giza ile kampani. Sasa mkibafanyia vile, bana bapeleka mwe bote kule, banaenda kuwastaki. Njo biko banastaki batu bote benye balifanya vile, mukwe be careful. Kama unajua ulishakafanya vitu vya vile, anza uza. Kama unajua ulishakatia mkikapo, uza. Bikamate ubiuze, jina yako itoke kule kuzimu. Basi haribishe maisha yako kule. Juu maisha ya kiroho, ndio maana neno la Mungu linasema, aseme batu ba kiroho banajua mambo ya kiroho, na batu ba mwili banajua mambo ya mwili. Sasa kama uko mtu wa mwili, hata tuseme vile hautavielewa. Utasema, ayetu niko bien, niko ngu bien, banitoke kule. Lakini mwanajua mambo ya roho, ataifuata, atakamata siri, asijue ni mtu wa roho. Njo message nitakuwaletea kila mwenye, kama uko na ile tabia ya kufanya vile, hapana kunafanya vile. Ile makampani haiko ya bayomba yetu, haiko ya bashangazi yetu, ni makampani ya watu wenye balishakaona mbali, ni makampani ya watu wenye balishaka maliza, balishaka sinye, balishaka sinye watu unaonaka na Mungu. Kisha wewe uko unakamata vitu vyao unavivuruga kisi unataka, hawatakuitikia. Hawatakuitikia, batabipeleka jina yako. Na wakipeleka jina yako kule, maisha yako banafunga, bana bloquer maisha yako. Utabakia pale, unabakia pale, na mwisho wa mwisho jina yako huko unatembea, jina yako lishakutaniwa kule. Ile yote ni mitego ya shetani. Tujikaze, tuko tunajitegua. Kama uko katika njia nyembamba, kama uko munjia nyembamba, jitegue mu mitego yote. Jitegue, jifungule makamba, fungula makamba, fungula mashene yote, ukuwe sawasawa mwa ile njia nyembamba. Hapana kubakia munjia nyembamba na unafungwa mikono na migulu na mashene, haitawezekana. Jifungule, uingie mwa ile njia nyembamba mzuri. Mungu awabariki sana. Njo message nilikuwa nabaletea ile. Ingine message yenye tulipasha kusema hapa leo, yenye tulipasha kusoma leo, ya naona tutaisoma kesho, lakini nitasema tu kidogo. Nitasema tu kidogo, kisha ingine tutaifundisha kesho, juu niko na vitu vingine vya kufundisha hapa kesho vya mzuri. Ya kwanza nitaka kusema mtoto wetu Mkristu, mama, baba, kaka, neno la Mungu linasema tusikie, tukue, tusikie bwivu bwa Mungu. Aseme tusikie bwivu bwa Mungu. Kusikia bwivu bwa Mungu ni nini? Kuwa na bwivu bwa Mungu. Ukiona mtu anapotea, ukikutana na mlevi, ukikutana na malaya, ukikutana na mvuta bangi, ukikutana na mtu iko mu mazambi, ukikutana na mtu iko mu maisha yenye haieleweke, kuwa na bwivu. Bwivu gani utasikia? Saidia ule mtu na mashauri. Saidia mtu. Kama kuko gisi ya kumsaidia na kipato yako, msaidie na kipato yako. Njo bwivu wa Mungu. Neno la Mungu linasema tukuwe na bwivu wa Mungu. Tukiona nafsi za watoto ya Mungu zinaharibika, tusikie roho inatuluma, tusibahukumu, tusibacheke. Tufanye nini? Tuwaokoe, tuwatoe katika ile njia yenye biko banaingia ndani. Njo kukuwa na bwivu. Ile njo kukuwa na bwivu. Hapana ile mabwivu yenye muko nayo, muko mnauana bure na mabulozi bure. Mwenzako anauza tu kabaze ka 200 dollars, unakufa roho. Mtu anauza gari ya mwenzako anauza gari, unakufa roho na bwivu. Bwivu bunakukamata, bwivu ya bulozi.
Kuwa na bwivu ya kimungu. Kuwa na bwivu ya kimungu, mtoto wa Mungu. Kuwa na bwivu ya kimungu. Kuwa na bwivu ya kimungu. Sikia bwivu ya kazi ya Mungu. Sikia bwivu ya kazi ya Mungu. Ukiona mtu anataka potea, jikaze. Hapana kusapoti makosa. Hapana kusapoti mabaya. Kuwa na bwivu, toa ule mtu kule. Mungu iko anakuona, Mungu iko anakuandikia. Kuwa na bwivu ya Mungu. Tuache bwivu wa kidunia. Tuache bwivu wa kimwili. Amen, amen. Njo ya kwanza ile. Ingine ya pili nitakusema, aseme kwenda mbinguni, kwenda mbinguni, tunalalamika mbingu sana. Tunalalamika mbingu sana kwa maana Yesu anakuya, hatuna muda tena. Kuko batu ba Kristo, kuko batumishi ya Mungu, kuko batumishi ya Mungu, kuko waimbaji, kuko wamama ba Kristo bote kwa jumla. Unasikia biko banajitapa, wanasema aseme nishamtumikia Mungu kabisa, mimi najikaza kabisa, najikaza. Najikaza kabisa na mie najitahidi mukazi ya Mungu, mimi najitahidi. Unasikia muimbaji, mie mukazi ya Mungu najitahidi. Unasikia mama Liliane naye ase, mukazi ya Mungu najitahidi kabisa, mie nafundishaka kabisa, najitahidi kabisa. Unasikia pastere naye, na mimi najitahidi kabisa, najitahidi. Unasikia pastere au mtumishi wa Mungu iko anapongeza mtoto wake Mkristo, iko anampongeza mkanisa, anambia, dada unajitahidi kabisa, kazi ya Mungu hii siku naitumika bien, unajitahidi. Ngoja nibambie. Unaona ile kujitahidi, tuko tunajipakala mafuta, aseme najitahidi, najitahidi. Sikia nikwambie bitu benye tuko tunajipakala mafuta, aseme najitahidi. Sikia nikwambie, kwa Mungu kuingia mbingu hakuna kujitahidi. Hakuna mwenye ataingia mbingu juu ya kujitahidi hata umoya. Mama Liliane hataingia mbingu juu alijitahidi, jamais. Kwa Mungu hakuna kujitahidi, hakuna kujikaza kwa Mungu. Kuingia mbingu huko hakuna kujitahidi. Oh, nilishatumika sana kabisa na mimi najitahidi mkazi ya Mungu kabisa. Hii masiku niko bien na Mungu, ninajitahidi. Kwa Mungu hakuna kujitahidi. Hakuna mwenye ataingia mbingu na kujitahidi. Hapana kujipakala mafuta, hapana kujipakala mafuta mtoto wetu. Hautaingia kwa kujitahidi. Amen, amen. Aseme hautaingia mbingu, aseme nilishajitahidi, nilijikaza. Hautaingia. Aseme mwenye ataingia mbingu, mwenye ataingia mbingu ni sawasawa na bale batu. Mwenye ataingia mbingu ni nani? Mwenye atanyakuliwa na unyakuo ni nani? Ni ule mtu iko sawasawa na bale batu banakimbiaka mbio. Bale batu banakimbiaka, banashindanishana kukimbia, wanakimbia, wanakimbia. Banasema mwenye atakuwa wa kwanza, mwenye atakuwa wa kwanza, mwenye atakuwa wa kwanza ndio atabeba kikombe. Mwenye atakuwa wa kwanza ndio atabeba kikombe. Batu wanakimbia, batu wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Mwenye atatoka wa kwanza ndio watapatia kikombe. Hawatapatia kikombe ule mwenye alijitahidi. Hawatampatia kikombe. Hawatampatia kikombe. Alijitahidi kukimbia, hakukuwa wa mwisho. Alikuwa sa vile watatu wa nne kule. Alikuwa kabisa anatafikiria ule wa kwanza. Alitaka kufikiria lakini hakumfikiria. Me ule mwanafika wa kwanza ndio anabebaka kikombe. Sasa ule mwenye alijitahidi hatapata kikombe, kwa maana ile kikombe iko kwa mtu tu mwenye alishinda. Ile kikombe iko tu kwa mtu mwenye alishinda. Ndio maana acha kujipakala mafuta, kujifariji aseme najitahidi mukazi ya Mungu. Ukiwakilia ile buwerewere ya kusema aseme najitahidi mukazi ya Mungu, utabakia na ulikuwa unajitahidi. Utabakia na ulikuwa unajitahidi. Hautaingia mbingu na ulikuwa unajitahidi. Aseme wataingia mbingu ni wenye baliingia, benye balitoka ba kwanza, benye balimaliza. Hapana kujitahidi. Hapana kuzoea wokovu. Wokovu iko nguvu sana. Mbingu iko nguvu sana. Tunailalamika iko nguvu sana. Na ndio maana nasema ni wadogo tu ndio wataingia. Ni wadogo tu wataingia. Dada, magharibi ya leo nataka uingie na weye. Usikose kuingia mtoto wangu, fie wangu, muloko yangu, na wewe ingia mwa wale wadogo. Kuwa mwa wale wadogo, kuwa mwa ile nombre ya wadogo magharibi ya leo. Kuwa na weye mule, kuwa na weye mule. Mwa wale wadogo wenye wanaandikwa katika kitabu cha Mathayo. Kuwa mwa wale wadogo muloko yangu. Mtoto wangu, kuwa na wewe wale wadogo. Kuwa mwa wale wadogo, kwa maana nasema ni wadogo ndio wenye waliona na ndio wenye wataingia. Ni wadogo ni banani? Ni banani? Bale wadogo ni banani? Yesu wangu tusaidie Baba. Hatutaweza sie peke Bwana. Tupatie mwisho mzuri. Anasema ni wadogo. Charlie, Mungu akubariki sana. Karibu dada, ubarikiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu. Aseme ni wadogo. Jitahidi kuingia mwa wale wadogo. Amen, amen.
Jitahidi. Mungu niwapatie exemple moya na mimi namaliza. Hii ingine mafundisho ni kesho. Hii mafundisho sina ingine, hii tena njo hii inabakia huko kote yote njo ndafundisha kesho. Me acha niishie hapa kwa hii hadithi nataka kuwapatia, naishia hapa. Naishia hapa. Hii njo mimi naishia hapa kwa hii hadithi mimi nataka kuwapatia sasa hii. Hii hadithi mimi nataka kuwapatia ni ya kusema batu biko wanajipiga kifua, wanasema wanajitahidi. Batu wanajipiga kifua, si mimi najitahidi kumtumikia Mungu. Nilishajitahidi, nilishajikaza. Hii masiku kabisa mimi najikaza, niko bien na Mungu. We ujikaze, ujitahidi. Yesu akikuya utabakia na ulijitahidi. Utabakia na ukikufa hautaingia kwa maana ulijitahidi. Mtu akujitahidi maana yake akufika. Mtu akujitahidi maana yake akumaliza. Mtu akujitahidi maana yake akukua 100 kwa 100. Na Mungu anatuambia namba yake ni 100 kwa 100. Ukijitahidi maana yake hukufikisha. Ukijitahidi maana yake ulikosa moya. Ukijitahidi maana yake kuko fasi kwenye ulikosa. Kuko fasi kwenye ulishakosea. Kuko fasi ulishakosea, ndio maana unasema nilijitahidi. Unashindwa kusema nimemaliza, nimeweza. Unashindwa kusema kwa maana haukuweza, ulijitahidi. Sasa na kujitahidi yako utakosa mbingu. Mungu atusaidie, hatutaweza sie peke, atuwezeshe. Sikia hadithi ya mwisho nataka kuwapatia. Kulikuwaka garso umoya. Ule garso alikuwa mtumishi wa Mungu. Ule garso alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa evangelist. Alikuwa anahubiri mubalabala. Alikuwa anakamata mikro. Akilamuka asubuhi, Yesu anakuya, mutubu, Yesu anakuya, Yesu anakuya, mutubu, mutubu. Alikuwa mcha Mungu sana. Alikuwa mcha Mungu sana. Alimutumikia Mungu kwa roho yake yote. Alikuwa kijana, me alitoa maisha yake yote kwa Yesu. Na alikuwa garso, hakujiangalia mgarso, hakujiangalia nini. Akamupa Yesu maisha yake. Akamwambia Bwana tawala maisha yangu. Ule garso akaanza mtumikia Mungu. Ule garso akaenda kauza mikro yake, akakuwa mubalabala anatembea, anazunguruka mubalabala. Yesu anakuya asubuhi, akianza asubuhi 6h. Na waza kule kwetu mnajua mtu akilamuka kuhubiri, banaamka asubuhi, batu bangali banalala. Yesu anakuya, mutubu zambi. Yesu anakuya, mutubu zambi. Nawaza mlishaka sikia vile vitu kwetu. Ule kiana ilikuwa njo maisha yake mazima. Alikuwa ngali kiana banduku, me alimupa Yesu maisha yake. Hakukuwa mwa ile dunia ya bajene, hakukuwa mwa ile dunia ya kizungu. Alikuwa munjia nyembamba. Alikuwa munjia nyembamba. Sikia sasa neno nataka kuambia ya kusema seme nilijitahidi, nalijitahidi, utajitahidi na utabakia na ulijitahidi, utashangala. Huyu garso alimtumikia Mungu na akili yake yote. Mumasoko, kumabisi, kumabisi, kumabisi anahubiri. Maana yake ule garso alikuwa anafika kwake munyumba magharibi iko hoi. Ni mtu mwenye alimpatia mkweli, alikuwa anamtumikia mpaka unasema yes, huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini ilikuwa siku moja, musikie sasa, siku ya ule kiana. Siku ya ule moja ya ule kiana, Mungu anasema sasa kujitahidi. Sikia siku ya ule kiana. Ilikuwa ya ule kiana. Iliendeka modele gani? Siku moja akalamuka asubuhi. Akapiga magoti, akaomba, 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 akamaliza kuomba, akatoka na Bible yake. Akatoka na Bible yake, akaenda na mikro yake. Anaenda kuhubiri, gisa anaenda kuhubiri mu barabara, anahubiri, anahubiri. Alikuwa na franga kidogo, akasema ngoja niingie mubisi, akaingia mubisi. Wakati yenye aliingia mubisi, akaanza enda. Unajua si venye tunatoaka maneno, tunakuwa tunafundisha, tulishakuwa sasa vile ba crazy. Mnaona? Tulishakuwa sasa vile ba crazy. Ndio maana watu wanatuambiaka asi tuko ba crazy, bichwa biko sawa. Juu kitu kikishakuwa ndani mwako, kikishakuwa mudamu yako, unakuwa sasa crazy. Au yake kama kuko watu, au yake hapa kuko nini? Juu haya hakuna tena. Haya hatuna haya tena. Wewe mwenyewe ungali munjia pana. Nasikia haya, mama sikia haya kuhubiri mwa watu. Mungu wangu we. Aba mama nao washakuwa ba crazy kweli. Abasikia haya kusema na mbele ya watu. Uone kama tuko mubisi wewe, kuna tunahubiri vitu gani? So ikale chini naoni watu. Ile ni njia pana. Hauyaokoka. Wewe unafika mbele ya watu waseme ye watu masi tu achia pale macho utasema kwenye watu waliko. Ile ni njia pana. Mwenye alishampatia Yesu maisha yake hasiki yake haya. Hasiki yake yaya. Juu peka alisema ukinisikia haya mbele ya watu na mie nitakusikia haya mbele ya baba yangu wakati nitakuja na mwaliko mkubwa. Ule garso akaingia mubasi. Juu njo maisha yake. Kuingia mubasi hakuikala. Batu wanaikala mubasi biko banaenda banaenda, yeye ajue kwenye kwa anaenda, iko anapana tu message. Mule mubasi, mule mubasi, mule mubasi, anaenda anahubiri, anahubiri, anahubiri. Muache zambi, Yesu anakuya. Mutubu, mutubu, muache hivi, muache bulevi, muache kindumba, muache bwizi, muache hivi, muache. Akaenda anahubiri mubisi yote. Sikia sasa habari yenye ilitoka ule kiana mwele bisi. Mutanisame kusema hii terme. Ya, mutanisame, hakuna mwaye, il faut nifundishe. Ndio maana neno la Mungu linasema kila neno Ya kumrudishia Mungu utukufu ni ya lazima kufundisha. Ule garçon akapumua mugari, nawaza munanielewa. Ule garçon akapumua mugari. Wakati ule garçon alipumua mugari, batu bote bakafanya nini? Bakafunga mapua. Mwenye iko karibu yako, we bale banaikala sasa kuwiti, banaanza pigana. We toka pale, wewe ndio unafanya hivi, wewe ndio unafanya hivi. Bale wengine unajua hata kwa masomo kisi vinakuwa hata zamani mu masomo. Mmoja tu akifanya vile, batu wengine wataanza pigana kule. Na mwenye alifanya kwake kwenye iko kimya. Sasa mwenye alifanya vile alipumua mugari ni ule mwenye alikuwa anahubiri. Sasa benye balikuwa pembeni banaanza pigana. Wewe mwako karibu yangu, toka kule bwana, unafanya hivi. Mwingine kule wanapigana. Mwingine bakaanza pigana na makofi. Bengine wanapigana, unanipiga mie kofi, banapigana, banapigana. Bakaanza pigana. Ona sasa ule mhubiri alifanya nini? Alijua kama ni yeye. Alifanya nini? Alikuwa anamwambia muachane. Muachane, Yesu anawapenda. Kupigana ni mubaya. Mkupigana ni mubaya. Mutaenda kuzimu, mutaenda jehanamu. Muache kupigana. Muache kupigana. Sikia venye ule kiana alifanya. Anaanza kubalamula. Benye banaanza pigana mule juu ayetu batu wawili, mie sikuvifanya vile. Kisha unakia piga mwenzako kofi, ase toka kule wewe unanifanyia, unaharibisha hewa, unaharibisha hewa. Ule unanipiga mie kofi na sikufanya vile. Bakaanza pigana makofi. Ule mhubiri akaanza kubalamula. Ili kuanza kubalamula, kenye alikosa ule mhubiri alifanya nini? Pale kubambia banduku, munisamee, mwache kupigana, ni mie. Angesema vile, combat ingefika inaisha, si vile? Combat singefika inaisha. Lakini ule mhubiri hakufanya vile. Alianza tu kuwaambia muache vile, muache vile, muache vile. Ule mwenye alikuwa anahubiri. Sasa alikuwa anahubiri vile, pale tu akwambia batu, banduku muache kupigana, banduku ni mie njo nilifanya vile, munisamee, sikukuwa natarajia kama vitakuwa vile, ni accident, munisamee. Angesemaka ile neno, ile fujo mwa ile bisi ingelishaka. Mais bisi yote batu wakaanza pigana mule. Na yeye ule mtumishi wa Mungu alikuwa mule. Mpaka ikafika mpaka kwa shofere, bisi kabinuka. Fujo ilikuwa ya hatari mule mubisi. Ule mtumishi wa Mungu pale tu aseme neno na maneno ishie pale, banduku ni mie. Akasikia haya, akanyamaza, kisha bisi ikabinuka. Wakati bisi ilibinuka, batu wamoja balikatika migulu, bengine mikono, bengine kwenda kwa hospitali, lakini yeye alikufaka pale pale. Yeye juu ile bisi kubinuka binuka, yeye nawaza alikatikaka shingo, shingo pale pale akakufa. Nataka kuwauliza, ule mtumishi wa Mungu alijitahidi, aliweza wala ye? Nawaza ule mtumishi wa Mungu alijitahidi kumtumikia Mungu, lakini alishindwa, alikufa, alienda jehanamu, kwa maana batu walipigana, batu walipigana, batu walikatika migulu, batu walikatika mikono, biko mahopitali, batu walipoteza maisha yabo juu ya ule mtumishi, juu ya ule kiana mwenye alijitahidi. Nataka kukuonesha mfano ya kujitahidi. Alimtumikia Mungu, lakini saa ya mwisho alishindwa. Alishindwa kusema ni mie. Na weye njo gisi uko vile. Na weye mwenye uko unaniangalia uko vile. Na weye uko modèle vile. Bangapi benye ulishachonganisha? Bangapi ulishauya babunyumba? Bangapi ulishauya babunyumba? Mafamille ngapi ulishatenganisha? Batu wanawachana kule juu yako. Batu wanaachana kule juu yako. Juu ya bumalaya bwako batu wanaachana. Juu ya bumalaya bwako bibi na bwana anaacha bibi yake, wewe unaenda kwa nyumba ya watu. Unachonganisha watoto, unachanganisha mafamilia, unachonganisha watu. Ni bangapi walishaenda jehanamu juu yako? Bangapi walishaenda jehanamu juu yako? Bangapi walishaenda jehanamu juu yako? Bangapi walishakuwa muzimu, kula kuzimu juu yako, wewe unachonganisha watu. Juu yako unasema bongo, watu wanapigana, unashinda kusema ni mie. Batu wanauana mule munyumba, unaiba vitu munyumba, batu wanapigana munyumba. Batu wanapigana munyumba, na wewe njo uliiba. Kuambia tu, banduku musiuane, ni mie niko hapa. Unashindwa. Unashindwa kusema batu wanamalizana. Madivorce iko juu ya watu wengine. Madivorce iko juu ya watu wengine. Madivorce iko juu ya watu wengine. Batu wanachonganisha dunia. Batu wanafanya mambo ya ajabu. Batu biko wanaingia mumoto kila siku juu ya batu wengine. Unachonganisha batu na utasema uko Mkristo. Unashinda kusema ni mie nilisema vile. Mie njo nilifanya vile. Anakwambia utakosa mbingu. Wakati unachonganisha watu vile, maisha yako yanakuwa mafupi. Wakati watu wanaachana juu yako, maisha yako yanakuwa mafupi. Batu wakifanya accident kule, batu watapona, weye utakufa. Kwenye benzako wanapatia, weye hautapata, kwa maana ushatembea na laana kumugongo, ulishakuwa na laana kumugongo. Wakati unafanya kitu, dada, sema ni mie, hawatakuua. Ni mara ngapi ulishasema bongo? Ni mara ngapi ulishasema bongo?
Mara ngapi ushasema bongo mu maisha yako? Na unajua kama kusema bongo ni zambi. Unajua kama kusema bongo ni zambi. Ulishasema bongo mangapi? Tena benye uko unasemea yako bongo, habata kufanya kitu. Huku unadanganya mtu mwenye hata kuua. Ukimwambia kweli hata kuua, hana hata mamlaka. Sasa juu ya nini kusema bongo? Juu ya nini kusema bongo? Na unajua ule mwenye uko unasemea yako bongo hata kuua. Lakini unajua kama bongo ni zambi. Me unadanganya. Na ule mtu mwenye unadanganya hata ukimwambia kweli hata kufanya kitu. Kama haiko pepo ni nini? Utanambia uko mzima we? Haiko weye, ni esprit ya jehenamu iko inakusumbua, ni esprit ya shetani iko inakukokota polepole uende jehenamu. Haiko wewe. Kwa maana wewe unajua kama ni zambi. Lakini unajikuta ushasema bongo. Na ukukuwa na nia kusema bongo. Na ule mwenye unasemea bongo hata kuua. Ba mama bangapi banaendaka banaambia watoto, naenda nitakuletea mbombo. Mama utaniletea mbombo, utaniletea biskuiti. Ya, ndakuletea biskuiti mtoto wangu. Saa mama anarudia, mtoto anamwambia, mama biskuiti yangu iko wapi? Mbombo yangu iko wapi? Mama aseme, yo nilikutana pale kushope wanafunga. Mama anasema bongo. Anadanganya mtoto. Eske ule mama sana anasema bongo, ule mtoto atamuua mama? Ule mama angesema tu kweli. Ule mama angesema kweli, ule mtoto wake angemtia kisu? Angemtia kisu. Angemuua. Lakini mama alishasema bongo, oh nilikutana kushope wanafunga, ndakuzia kesho. Mama anadanganya mtoto. Unadanganya mtu mwenye hata kufanya kitu na unajua ni zambi. Pale pale ulishajiandikia zambi. Juu ya nini kusema zambi, kusema bongo na mtu hata kuua? Jifunze kusema kweli. Jifunze kusema kweli. Ambia bwana yako kweli. Ambia watoto yako kweli. Batu hawatakuua. Hata kama mimi ndio nilifanya vile. E Bwana, nishakubali niko njia nyembamba. Mie ndio nilifanyaka hivi. Papa, ile wakati ulikuwa safari, bilikuwaka hivi. Ule bwana alikuwa bwana yangu. Ule bwana alikuwa wala yangu. Baba nisamee. Hata kuua. Atakwambia sikutaki tena. Kumbe alikuwa malaya. Kumbe alikuwa malaya. Kumbe mimi nikienda unakuwa na bwana. Kumbe hivi na hivi. Mimi sitaikala na wewe tena. Kubali kukosa ule bwana kufukuze paraporo ya kusema bongo na unaenda jehanamu. Sema, toa sekre zako. Ile masekre ushasema naishi na bwana wangu hayuwaki. Niko na bwana wangu munyumba hayuwaki. Ile masekre iko inakuonesha njia kwenye utaenda. Toa sadaka, uende mukanisa, imba, toa machakumi, sema kwa lugha, toa unabii, fanya bioti. Kale kabongo, kale ka sekre uko nako, kale kamoya katakupeleka. Aseme usizarau. Usizarau chochote kile ndani ya maisha yako. Kile kenye unadharau kitakupeleka jehanamu. Sikia ule mtoto mwanaume niliwaambia, alijitahidi maisha yake, hakukuwa malaya ule garso, hakukuwa mlevi, hakukuwa nini, maisha yake alimupa Yesu. Lakini alijitahidi, alikia kufika mwisho akashindwa kusema kweli. Akasema banduku ni mie, muache. Angesemaka tu ni mie pale pale ile vita ingeshaka na bisi ingefika kwa amani. Ndio kila siku mimi nasemaka kila siku, okovu ya saa ya mwisho. Okovu ya saa ya mwisho. Tujifunze kusema kweli ba mama. Nawaza naishia hapa. Hii mafundisho ingine ni ya kesho. Nikisema niendelee hapa itakuwa hatari sana. Juu kila hapa, kila nani gisi niliandika iko na maexplication yake. Hii ingine ya disi iko hapa iko na explication yake. Nikisema niiseme hapa tutakucha. Mungu awabariki, mie namaliza. Mungu awabariki ba mama, tujikaze kusema kweli. Tujikaze kutoa masekre zetu za ndani. Hauwezi kuingia ndani ya njia nyembamba na uko na masiri. Haitawezekana. Wewe uifunge tu. Ukiona ipumuzi yako inatoka, ujue kama unaenda jehanamu. Ujue kama unaenda jehanamu. Kama ulifanyaka vitu venye bwana yako akuyuaka, kama ulifanyaka vitu venye bibi yako akuyuaka, kama ni wewe mtoto, kama ni nini, sema. Bakukatale, bakufukuze, bakufanye nini, kenye kiko tu pale kwanza hawatakuua. Afadhali bakufukuze, ukose ule bwana, ukose ule bibi, uende munjia nyembamba, usikose mbinguni. Lakini kama unapenda kubakia na masekre yako, bakia nayo na utaenda jehanamu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Ishara, Mungu akubariki. Karibu, nafika nyuma mimi namaliza. Kesho tutaonana, utakuya mapema. Alimasi, Mungu akubariki sana. Karibu, ninawasalimu mwe wote kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu Ishara, Mungu akubariki, akubariki, akubariki. Ababariki sana mwe wote, ninawapenda. Pale kwenye mie naishia pale, mafundisho haya kesho tutaimalizia. Tutaimalizia tujue nini yenye Mungu anataka. Tujue tu hii njia nyembamba tutaingia mwaye. Tutatembea mwa hii njia nyembamba aye. Kwa maana mwa hii njia nyembamba kuko kujitahidi. Kuko batu biko katika njia nyembamba banajitahidi, lakini hawataingia mbingu.
Kuko batu biko katika njia nyembamba, lakini banajitahidi munjia nyembamba, lakini hawataingia mbingu. Mnaona ule kiana alijitahidi, lakini yeye ndio alikia kufa mwa ile bisi. Yeye ndio alikufa, wengine walikatika migulu mikono, akasababisha kifo, kushindwa tu kusema ni mie, kakitu kadogo tu. Banduku musiuane, ni mie. Pala kusema vile akabaki tu na balamula, muachie pale, muachie pale. Anabonesha maana anaonesha Mkristo kwa balamula, kumbe yeye ndio alifanya vile, anashindwa kusema kakitu kakidogo tu. Anakosa mbingu, anakosa umilele wake. Na alijitahidi, alitoa maisha yake yote, alijiima venye batu wanakula, yeye akule, batu wanaserebuka, wanaenda maklabu, yeye iko tu na kutafuta tu kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, uko busy na kumtumikia Mungu, uko busy na kufanya kazi ya Mungu, uko busy, uko busy, uko busy, na saa ya mwisho unakosa mbingu. Hapana kujitahidi. Mwambie Yesu unisaidie. Mwambie Yesu unisaidie. Mwambie Yesu unisaidie. Chochote kile kiko ndani mwangu, chochote kile kiko karibu yangu, chochote kile kenye kiko karibu yangu kiko kinanikataza kwenda mbingu. Baba, kila roho yote mchafu enye kinanitilia vikwazo, kila roho yote ya kusema bongo, kila roho yote ya kunifanya nijitahidi, kila roho yote ya kunipatia niko najikonsole, ninajikonsole, ile roho yote ya kujikonsole, Baba, itoke ndani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Unaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Unakemea zile roho zote, roho za kujitahidi, roho za kujitahidi, roho za masiri, roho za kusema bongo, unazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kemea roho za masiri, kemea roho za masekre. Unaishi na mwenzako munyumba uko na sekre, unaishi na mwenzako munyumba uko na kisekre kyapata hapa, na mwisho unakifunga. Sasa yako itaenea, expire date yako ikienea, unaenda jehanamu. Why? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kila wote mwenye alishare, kila mtu wote mwaligabula neno la Mungu. Mungu amuone, amubariki. Jikaze usijitahidi. Jikaze usijitahidi. Kama utamtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa kweli na haki, kwa sawa sawa. Kama unaona huku unataka kujitahidi, huku unajipakala mafuta na jitahidi, acha kumtumikia Mungu, usipoteze muda wako bure. Kwa maana huku unajipakala mafuta unasema najitahidi. Kwa Mungu hakuna kujitahidi. Ule kiana alijitahidi, aliingia jehanamu. Ndio maana usipoteze muda wako bure. Mafungo ya nini kila siku? Unajiima kula. Unajiima kula, unatumikisha kazi ya Mungu na franga zako. Unafanya kazi yako yote, asema unajitahidi. Na ile Kiswahili, muache ile maneno ya kuwa mnasemaka Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Hey! Tutaongea kesho. Ndaisema juu ya ile neno, niko na explication juu ya ile ya kusema Mungu tusaidie, Mungu tupatie mwisho mzuri. Mungu atakupa mwisho mzuri, itumikie ile mwisho mzuri. Itumikie mwisho mzuri. Muache ile mambo ya kujipakala mafuta. Aseme oh Mungu, aseme Mungu naona utusaidie, Mungu tusaidie. Ulishabakilia tu ile Mungu akusaidie, Mungu atakusaidia unaonekana chini. Fanya kitu fulani, Mungu atakusaidia mwa ile kazi yenye uko unafanya. Hata kusaidia tu, mkishasikia mahubiri aseme Mungu tusaidie, Mungu hatakusaidia. Mungu hatakusaidia. Hata kusaidia kama hautapenda kufanya kwanza yako ya kwanza. Fanya kwanza mugulu yako ya kwanza, kisha umuite Yesu mu vitu vyako, umuite Yesu mu Ukristo wako, umutie Yesu mu wokovu yako, umutie Yesu mu njia zako, umutie Yesu mu maombi yako, umutie Yesu mu kila kitu kyako. Mungu atakuwezesha. Me Mungu hatakusaidia na uko bure, hauna lolote. Tutasoma ile verse kwa kitabu cha Mathayo ya bale batoto bale benye Mungu alipatia franga ya kuuzia, ya kuchuruza. Banapatia batu watatu, mmoja anampatia talanta 5, mwingine 2, kama ngapi? Umoja akachuruza akapata faida, mwingine akachuruza akapata faida, mwingine banampatia mutai akaenda ifichika chini ya bulongo. Bili mkuyaka aye. Njoo ile yenye tuko tunataka kusema, na waza Mungu akitusaidia kesho tutamaliza mafundisho yetu. Mungu.